Iza Mr.
Mm.
Mwambene.
Asante.
Mm.
Nikijibu swali la Siza ni sawa na kusema je, hatukuwa na mipango? Je, hatukuyaona haya yatakuja?
Mhm. Mm.
Na jibu jepesi tu ni kwamba haya tuliyaona, na ndio maana tunasema pengine huu ukawa ni mwaka wa mwisho kuwa na changamoto kama hii ya power deficit. Na tunasema hili kwa sababu mipango ilikuwepo.
Mm. Rudia tena hiyo sentensi.
Pengine hii ikawa ni mara ya mwisho kuwa
Mm. Feti, ongeza sauti Watanzania wasikie vizuri. Ongeza sauti, ongeza sauti. Mwarobaini, mwarobaini, mwarobaini wapatikana. Ehe.
narudia tena, narudia tena, narudia tena, pengine hii ikawa ni changamoto ya mwisho ya power deficit, kwa maana ya uwezo wa kuzalisha versus mahitaji ya umeme.
Mwambene, Mwambene. Ehe. Mm. Mhm. Ndio.
Na nalisema hili kwa sababu mipango tulikuwa nayo na miradi yetu sisi kama unavyofahamu sio miradi ya kwamba unalala leo kesho unaamka mradi umekamilika.
Mm.
Kila mradi nimewasikia kwa vipindi kadhaa, hata jana nilikuwa nawasikiliza hapa.
Mm.
Kuna mambo mengi Watanzania wanataka wayafahamu, vyanzo vingine mbadala na kila kitu.
Mm. Mm.
Hivi vyote vipo katika mpango, lakini sio miradi ambayo utasema kesho unaamka inakuwa iko tayari.
Mm. Mm.
Julius Nyerere haijaanza mwaka huu, haijaanza mwaka jana, si ndio?
Mm. Mm.
Ni sehemu ya mpango, na tunatarajia sasa hivi Julius Nyerere na yenyewe pia ikamilike, iingize umeme katika gridi ya taifa.
Ndio.
Sasa nachotaka kusema ni kwamba tuna mwelekeo wa vyanzo mchanganyiko.
Mm.
Tunaposema 225 megawatt 5000 baada ya miaka mitano labda tutaenda mpaka megawatt 10,000, ni kwa sababu kuna vyanzo ambavyo viko mbioni kuanza kuingizwa kwenye gridi ya taifa, na hivyo ndivyo vinavyotupa sisi hii dhana kusema kwamba au huu mtazamo kusema kwamba pengine huu ni mwaka wa mwisho.
Mm.
Sasa ni sehemu ndogo tu ya mwaka huu kumekuwa na huu mpishano, kwa sababu mgao kama huu mwaka jana ulikuwepo na kuna mikakati ilikuwepo, kuna vyanzo vimeingizwa lakini havijaweza kukidhi hali tulionao sasa hivi.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hivi nani imeshakamilika, mradi wetu wa Rusumo umekamilika, lakini impact yake pengine unaweza usiione sana.
Mm.
Mradi wa Kinyerezi 1 extension almost umekamilika, ni commissioning tu ambayo inafanyika megawati 185.
Mm.
Uko kwenye hatua nzuri sana na tumeweza kupata umeme wake, lakini commissioning haijafanyika.
Mm. Mm.
Mradi wa Julius Nyerere ambao ndo mkubwa tulikuwa tunausubiria na wenyewe hauko mahali pabaya.
Mm. Mm.
Sasa hii mipango ni mipango ambayo ilikuwa imeshaanza na inaendelea. Ndio maana nasema kwamba pengine huu kawa ni mwaka wa mwisho kuzungumza kwamba tuna changamoto ya upungufu wa umeme.
Mm. Kuna, unajua hii ni kitu ambacho huwa tunakiona hata kwenye barabara zetu, ndivyo zinavyotengenezwa. Unajua ile siku hizi wanatengeneza, wana kibarabara kinakuwa kimoja afu pembeni wanakichebacheba hivi kama wanakitanua tanua. Maana yake ni kwamba tunakwenda kwa ile staili ya kwamba matumizi yakisha kuwa, yani sisi tunaishi kwa wakati huo, yani matumizi yamekuwa makubwa ndo tunatanua tanua kidogo pembeni goli patanuke.
Sahihi.
Ndo picha ambayo tunakwenda nao kwa TANESCO. Ama unaposema megawatt 5000 inawezekana zikaonekana nyingi, lakini wakati huo mna makisio ni kwamba tutakuwa tunahitaji matumizi kiasi gani. Sababu inawezekana hata miaka ya nyuma, Mwambene, kama unakumbuka, ilikuwa zikitajwa megawatt tulizonazo sasa hivi. Ukitafuta speech za viongozi miaka 10 iliyopita, unajua 12, 15 iliyopita, zilikuwa zinatajwa megawatt za sasa hivi kama ni megawati nyingi ambazo zitakwenda kusolve tatizo. Lakini here we are, bado tunazungumza kwamba hiki tulichonacho hakitoshi.
Swali zuri sana. TANESCO kwa kipindi hiki cha miaka miwili kuanzia mwaka jana mwaka huu tumekuwa na interim corporate strategic plan, mpango mkakati wa mpito ambao ulikuwa mwaka mmoja na tukaongeza muda ukawa ni miaka miwili ambao unakoma mwezi wa 6 mwakani.
Ndio. Mm. Mm.
Na sasa hivi tuna mpango mkakati wa miaka 10 ambao uko tayari.
Mm.
Utekelezaji wake unaanza mwakani.
Mm.
Huu utakuwa miaka 10.
Mm.
Ndani ya ule mpango mkakati vitu vingi sana vimeelezwa.
Mm.
Na sisi na tunaamini ambao watakuja kwenye hili shirika wataendelea kufanya kazi kupitia mpango mkakati huo, na huo ndio unaotoa dira. Huko tutazungumzia mpaka magari ya umeme, shughuli zote zinazungumziwa ziko hapa.
Mm. Mm.
Sasa huwezi ukaibuka tu leo ukasema kwamba unaenda kwenye nuclear power kwa mfano.
Mm.
Huwezi ukaamka tu leo ukasema kwamba unaenda kwenye magari ya umeme wakati haukuwa na mpango mkakati. Sasa huu ndio mwongozo na huu ndio ambao tunatembea nao sasa hivi. Na kwa nini mwongozo huu uliandaliwa? Uliandaliwa kwa sababu mpango mkakati wa awali tuliona kwamba hautoi majawabu.
Mm.
Hautoi majawabu. Na sisi tukaona kwamba kama hautoi majawabu lazima tuwe na mpango mkakati ambao unatoa majawabu. Na mpango mkakati huu of course tulifanya na tulikuwa na mkandarasi ambaye pia alikuwa anatushauri kuangalia mambo ambayo yanatakiwa kwa kipindi kama hiki kinachotakiwa. Kwa hiyo tumefocus vitu ambavyo pengine Mtanzania wa kawaida asingeweza kuvidhani kwamba vipo katika mafikirio yetu.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana leo tuko hapa. Mimi napenda maswali yenu na leo tuko hapa kusikiza kila aina ya swali ambayo liko hapa.
Ni maswali hayo, ndo maswali ya Watanzania. Mwambene kwenu huko umeme mgao unafika, eh?
Nachotaka kusema ni kwamba yes, nachotaka kusema ni kwamba
Na nyie mtaani kwenu mnapoishi. Mm.
Kwa hiyo bila shaka mnaelewa frustration za
Wafanyakazi wa shirika la umeme, wafanyakazi wa shirika la umeme, wafanyakazi wa Wizara ya Nishati na serikali nzima, tunaishi maeneo ambayo wanaishi Watanzania wengine.
Ndio. Yes.
Kinachotokea hakijawagawa wananchi hawa au wananchi wale. Umeme unapokatika, mimi nipo, Irene yupo na wengine wapo. Kwa hiyo tunakiona na tunakielewa, tunakiishi hiki kitu. Hatuko katika eneo ambalo lina hali ya tofauti na maeneo ambayo Watanzania wengine wapo.
Power.